Ladies and gentlemen, mambo vipi? Naitwa Mwanambuka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara kwa kwanza unatembelea YouTube channel ya Alobo Vibes TV, hakikisha mbonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Time hii tupo V ya kwanza, tumekuja kumcheki ndugu yetu ambaye ni Alaska Dancer, na siku ya leo tuna jambo naye na tumemkuta yupo mazoezini, anajifua by the way. Tumsikilize Alaska na lake mpya siku ya leo hapa Alobo Vibes TV. Naitwa Mwanambuka behind camera, nipo na Chopole 121. Inakuaje mzee?
Safi kaka.
Kama kawa.
Shwari shwari.
Mishes naenda kama kawaida.
Ya jana bless.
Jana bless.
Kabisa.
2025 umekuwa ni mwaka wa baraka kwa Alaska au vipi?
Ya ni mwaka wa baraka kwangu kabisa.
Okay.
Ya.
Na kwa mwaka huu tutegemee yapi makubwa ambayo umeyaplani?
Ya makubwa ni mengi sana nakuja, ila tuseme kwamba wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Ya kozi tusikilizie tu wakati wa Mungu, makubwa ni mengi sana nakuja hapo njiani. Ya.
Okay. Kwa upande wa dance, sawa? Kipi ambacho umekiplani ndani ya mwaka huu?
Oh, mwaka huu nimeplani vingi sana, ila sema kwamba ni vigumu sana kuweka public. Kozi kwamba ule aliongea kwamba sijui mtangaza mafanikio, sijui umaskini wa mkumba ya hivyo yani. Kozi kwamba tunasubiri kwanza Mungu atende yake, ndio watu watayaona tu. Sio mpaka tuyatangaze, atajitangaza. Yeah.
Final ifikie hatua tuletee shemeji kwenye media tumuone pia.
Oh, sasa hivi ni kipengele. Kozi mimi kwenye mahusiano ni kipengele sana. Bado kabisa kuishi kwenye mahusiano. Yeah.
Haupo kwenye mahusiano au uliwahi kuwa kwenye mahusiano ukaumizwa ndio yataki tena?
So kwamba niliwahi kuwa sana. So mahusiano ni kama kitu ambacho labda ni yani sijawahi kuwa kwenye mahusiano tuseme. Ya mahusiano ni yale mtu anakaushia sana, sijui ndo mnapeana muda sana wapenzi, ila mimi sijawahi kuwa kwenye mahusiano.
Ina maana haujawahi kuwa kwenye mahusiano au haujawahi kuwa kwenye mahusiano serious?
Sijawahi kuwa kwenye mahusiano serious. Yeah.
Lakini wale waokota nini dakika mbili, siku mbili, siku tatu au ushawahi kuwa nao?
Oh, nishakuwa na umoja tu, ila so mpaka sasa hivi mimi sijawahi tena sasa hivi. Yeah.
Okay.
Yeah.
Hongera sana kwa hatua ambayo umeifikia kwa kuwa mwaka jana umejinyakulia tuzo mbili, sawa? Hongera sana kwa hiyo.
Shukrani sana.
Hongera pia.
Asante sana kaka.
Neno lolote kwa watu ambao walikupigia kura kuhakikisha kuwa tuzo zinakuja nyumbani kwako?
Oh, niseme kwamba nimewashukuru sana na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, wazidi kunifuatilia. Kazi bado ni nyingi sana na imani watazidi kuenjoy mashabiki zangu. Sito wafanya wajutie kunipa kura. Yeah, sito wafanya wajutie kunipa kura, nawapenda sana. Yeah.
Kuna baadhi ya watu ambao baada ya kukosa tuzo walidai kuwa wamenyongewa. Okay. Kwa upande wako natamani kusikia time ambayo ulijipatia tuzo zako mbili, hakuna dancer yeyote yule ambaye ulisikia akinong'ona maybe akisema ile tuzo wamempa tu lakini sio haki yake?
Yupo huyo dancer, yupo aliyefanya hivyo, yupo kabisa. Yeah.
Malalamiko yake yapo sahihi au vipi?
Kwa upande wake labda yapo sahihi, ila kwa mimi kwanza ilikuwa inanifaa kwa kwamba nifanya kazi nyingi na nazidi kufanya kazi nyingi. Kwa hiyo hizi tunzo kwa namna hii zinanifaa tu kwa muda huu. Yeah.
Poa. Na siku mbili hapo nyuma tumeona challenge yako ambayo ulifanikiwa kufanya na Chocolate ya kwake Zuchu Lollipop ambayo alikuwa amemshirikisha au amemshirikisha Yemi Alade, na baada ya kuposti hizo video, maana video ya pili ambayo ilifuatia pale ni challenge ya Shabani. Mapokezi ni makubwa by the way, watu wamependa kile ambacho mlikifanya. Natamani kujua connection ilikuwaje mpaka ikafikia hatua ya kufanya challenge na Chocolate.
Kwa kwamba Chocolate ni baadhi ya sister ambao mimi nawakubali wanaofanya vizuri hapa, na ni sister ambao wapo easy sana kwamba ukiwaita tufanye kazi wito wanaoitikia kwa uzuri. Ndio maana nilitaka kumcheki na yeye akabless akasema kwamba ina noma, mwenyewe nataka sana kufanya kazi. Haya noma, akaja tukafanya kazi tukaua, Mwenyezi Mungu akatubariki. Kazi zote tulizozifanya zimepokelewa vizuri, ikiwemo Lolipompo yake Zuchu ile imeenda sana mpaka Zuchu mwenyewe ameiposti kule Instagram yake, amekubali. Kozi na ile nyingine Shabani, japokuwa ndio hivyo tena TikTok na yenyewe vitu vingi sana. Mwenyezi Mungu anazidi kubariki.
Poa, tuongelee hapo hapo ambapo uliamua kumapproach Chocolate. Zipi zilikuwa ni sababu kubwa za kuamua kumchagua Chocolate? Kwa sababu hapa nyumbani kwetu wasichana ni wengi sana ambao maybe ungejaribu kuwa approach na kutamani kufanya nao kazi na ingewezekana. Nini ilikuwa ni big target na kwa nini ulimchagua Chocolate?
Oh, Chocolate kwamba nilimchagua kwa jikuta kwamba ni sister ambayo ipo serious na kazi anaifanya. Na mimi mara nyingi sana ukiona kazi zangu mimi nafanya kazi za serious.
Sitaji kwenye kazi niweke masiala kwa sababu najua hii kazi ndo kesho itaniletea matunda. Ndio maana mara nyingi sana nataka kuwachukua watu ambao wapo serious na kazi, ambayo yupo serious mimi namuacha nyumbani anatulia. Kwa wale ambao wapo serious ndio mimi naenda nao. Yeah.
Tutegemee kuna kazi zingine ambazo zinaweza zikatokea kati yako wewe na Chocolate au ndo it is over?
Oh, kazi zipo nyingi, kozi hata hapa tunapofanya clip hii hapa inaweza katokea. Zipo nyingi sana zinakuja, zingine mpaka sijui watazungumza mengi. Kozi kuna gumzo nitaitengeneza tu. Yaani watu nitatengeneza video zangu, ila hizo video zangu mimi watu watazichukulia kwa namna nyingine. Ambao watu watatengeneza gumzo yao mtandaoni huko. Na mimi
Auogopi kuja kuhusishwa kwenye mahusiano na Chocolate maybe?
sipo sana hapo. Sipo sana hapo, mimi nacho base kwamba ni kazi naenda. Ila kwa utazamo wa watu wataigi labda kufikiria hivyo. Ila mimi kwa upande wangu mimi ni kazi inaendelea. Ya, sasa kazi tu zinaenda. Ya hivyo.
Mara yako ya kwanza unafanya kazi na Chocolate, sawa, kwenye challenge ya Lollipop, lakini pia na challenge ya Shabani, okay? Ugumu ulikuwa ni upo sehemu gani kwenye kukamilisha zile challenge?
Oh, kidogo niseme kwamba changamoto bana. Changamoto hatujapata zaidi, Mwenyezi Mungu alitujalia. Chocolate kwanza hata akisema kwamba achane na mambo hayo Queen video, anaweza akawa dancer mzuri. Kwa hiyo kichwa chake ni chepesi sana kushika dance. Ya Chocolate niseme kwamba sijapata ugumu wowote ule. Sema labda changamoto nini, mazingira kuyatafuta ndio changamoto hapa nyumbani ya.
Lakini hata uchezaji wenu kuna namna ulikuwa na mipaka, kuna sehemu ambazo mkono hauwezi kwenda kabisa na kugusa, sawa? Labda wakati ambao mlikuwa mnaandaa challenge, alikupa sheria zake akamwambia, bwana, kwenye uchezaji wangu mimi na wewe sitaki unishike, sitaki hiki, sitaki hiki. Kuna mipaka yote ambayo alikuwekea?
So kweli. So kweli. Mimi kwanza tukishafanya kazi na mtu, mimi sitakaji mtu aniwekee mipaka kazi. Sitakaji kabisa mtu aniambie kwamba hichi unachofanya usifanye. Mimi nataka nifanye kile ambacho labda nimejisikia kwamba hichi nataka nifanye, mradi tu kazi yangu iende fresh na watu waichukulie, waipokee kwa uzuri namna fulani. Kwa hiyo tena nimekuja kumshukuru aje niwekea mipaka. Kuna namna nyingine mimi nilikuwa nashindwa kufanya hivi, nafanya unatakiwa ufanye tu hivyo hivyo hivyo, fresh. Sema acha tufanye tu hivyo.
Spedi atakuja kuvunja.
Spedi. Spedi blaza. So hii ni kazi. Hii ni kazi ni tofauti sana na Spedi kuhusisha sana.
Okay.
Yeah.
Well, labda kwa upande wako haoni labda inaweza ikaleta mipaka au ukuta kati yako wewe na Spedi?
So kweli labda ndo ningekuwa nimeweka ndani mwenyewe ningekuwa na mipaka ya kazi. Yeah.
Baada ya wewe kudondosha video zenu hizo mbili kwenye mtandao wako wa TikTok lakini pia na Instagram. Upande wa Instagram niliona comment ya Nyago pale. Alikuja kwa comment, umetisha, sawa. Ni mtu ambaye kwa asilimia kubwa sana nimejaribu kufuatilia video zako nyingi sana Instagram. Ni mtu ambaye ana support sana kazi zako, sawa. Neno lolote kwake.
NYAGOMAN ni mtu ambaye anajua muziki hapa nyumbani unaendaje. Kozi kwa namna yote ile mpambanaji, mara nyingi sana namuona NYAGOMAN anajitokeza kwamba namba moja kwa anamsupport. Kozi mimi na mimi ndo kama yeye. Mimi nataka kumsupport mtu anayesupport wenzake na mtu anayefanya vizuri ndo namsupport. Kwa niseme tu aendelee, mimi dua zangu nitazidi kumuombea, azidi kufanikiwa, azidi kupeperusha bendera ya hapa nyumbani. Tupo nyuma yake, japokuwa sitakuwa na support kubwa sana kwake, ila kile kidogo changu ambacho nitakuwa namsupport kitakuwa kinamfikia kwa uzuri na atakuwa nashukuru nacho tu. Niseme hivyo.
Kwenye video zake nyingi sana tumekukuona wewe limekuwa ni jambo la kawaida sana. Na jana bwana Nyago aliposti usafiri wake ambao ameununua. Kuna boda ameimiliki sasa hivi. Mungu ambariki by the way. Tunazidi kujivunia hatua ambazo anazidi kuzifanya kwenye sanaa ya hapa nyumbani, lakini pia hata kimaisha. Okay, baada ya kushare mambo machache kuhusiana na usafiri wake, kuna mtu ambaye alikuja aka comment pale, Mungu hawezi kubariki kwa kuwa wewe unaishi sana kinafiki. Sawa? Wewe umeishi na Nyago na kwa asilimia kubwa kazi nyingi sana mnashirikiana. Nyago ni mtu wa aina gani? Unafiki una asilimia kubwa sana kwenye maisha yake?
So kweli. Unajua katika maisha anayemzungumzia mwanake kwamba sijui huu ni mnafiki, ujue kwamba yeye ndio mnafiki. Mimi siwezi nikamzungumzia kwamba Nyago ni mnafiki, hapana. Nyago akiwa hana anakuambia mimi sina. Akiwa yuko nayo anakuambia mimi niko nayo. Kozi Nyago angekuwa kwamba ni mnafiki sana. Ukiangalia baadhi ya wasanii wengi sana waliopo hapa wametoka tena kupitia jina lake la NYAGOMAN. Kozi tuendelee sana kumsupport Nyago, anafanya vizuri na anazidi kutupushi. Kozi mimi mwenyewe nasema kwamba kuna ngoma yake nilianza naye mimi ilinipushi sana Bilombe na aliendelea kunisupport kunipa kazi. Na mpaka sasa hivi anaendelea tu kunisupport. Kozi niseme kwamba ni moja ya hatua kubwa sana ambazo anazifanya kwa wale wapambanaji.
Tuzidi kumsupport na kumuombea kwa Mwenyezi Mungu tu, kazi itakuwa inaenda vizuri kwa upande wake. Yeah.
Neno lolote la kumalizia, neno lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV.
Ya, mimi ndugu zangu mimi nawapenda, kwa wote wanaofuatilia Alobo Vibe TV mimi nawakubali. Hii ni fahari yetu sote. So tutegemee mambo mazuri kutoka kwa ndugu yenu hapa Alaska Dancer wa Fande Piano. Mwaka jana tulichukua zetu mbili tu, ila tutegemee tena mwaka huu tuchukue mengi. Cause kama tuliishia kwa namna fulani, ila kuna namna fulani tunatengeneza tu mazingira na mimi mtapenda. Cause nimetulia hapa lakini plani nyingi sana kichwani. Cause mnipe macho na support yenu pia, na pia nahitaji zile comments. Labda kuna njia fulani nazipita zipo tofauti, nataka ninyoke hivi ili muwe mnapokea vitu kwa uzuri na namna fulani hivi. Nakuwa nakubali sana. Yeah.
Unyama na umendemende fulani.
Asante sana kabisa.
Asante sana.
Basi.
Asante sana kwa ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara kwa kwanza unatembelea YouTube channel ya Alobo Vibes TV, hakikisha bonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Naitwa Mwanamboka behind the camera, nipo na Chaupole 121. Hii ni fahari yetu, hapa ni nyumbani kwetu. Bye bye.